Na mimi nikawaambia jamani, kama kosa ni hili mnalolisema la uchochezi, nililisemea kwenye makao makuu ya chama. Maneno yangu yote yako kwenye mtandao. Sawa sawa. Mnaenda kusearch nyumbani kwangu, kuna nini cha kuthibitisha tofauti na niliyoyasema? Ah, sisi tunajua. Ambia haya, ukiwa mfungwa huwezi ukajadiliana. Tukapanda gari, nikapelekwa njia ya kule kule kwenda Kilwa Road ni wapi?
Kurasini.
Nikapelekwa njia ya Kurasini, mara nikapelekwa njia ya Tazara, mara nikarudishwa mjini. Kufika Kisutu, njia ya kwenda Tegeta inajulikana. Badala ya kupitiliza kuja kuelekea Tegeta, nikaingizwa Maktaba Street. Tukaingia karibu na makao makuu ya polisi, nikafikiri labda napelekwa kwa IGP. Tukapita, tukaenda njia ya Ikulu.
Salenda Beach.
Oh, nikafikiria kuna mtu alishaye kusema kule karibu na Ikulu huwa kuna nyumba ya kutesea watu. Nasema Mungu wangu, naenda kumalizwa huko. Mara nikaingizwa kuna nyumba mahali pale karibu na Ocean Road, nani hospitali ya kansa. Ndio nikaambiwa, mheshimiwa, tunahitaji mkojo wako tukupime. Nikawaambia, nyie maaskari, mimi nimeshtakiwa kwa uchochezi. Kupima mkojo na kuthibiti, unathibitishaje uchochezi kwa kupima mkojo? Wakasema, sisi tunajua, sisi kuna vitu tunavitafuta. Nikaambia, aha, kuna vitu mnavitafuta eh? Mkanishtaki na hivyo vitu kwanza. Mkanishtaki na hivyo vitu kwanza, hivyo mnavyovitafuta hivyo, ili sasa muende kwa hakimu mkamwambie, mheshimiwa, tuna wasiwasi na huyu mtu ana vitu fulani fulani tunavitafuta, tunaweza tukavipata kwenye mkojo wake.
Kwanza.
Hamjapata oda ya hakimu, hamjaona mkojo wangu. Wakasema, oh mheshimiwa, unajua sisi tuna mamlaka hayo. Nikaambia, ha, wewe polisi unazungumza habari ya mamlaka, unasahau mimi ni rais wa chama cha mawakili wa nchi hii. Mimi ndio napaswa nikuambie mamlaka inasemaje. Eh? Anyway, niliwakatalia. Na siku ukikamatwa, mtu yeyote yule ukikamatwa, wanakuambia sijui wakapime damu, sijui mkojo, sijui nini, waambie jamani, mimi sitaki.
Taki.
Sitaki. Hata kama wamekushtaki kwa yale makosa, waambie sitaki. Kwa sababu sheria inasema inabidi ukubali. Ukishatoa mkojo au damu, kuna mahali inabidi usaini. Usiposaini hamna dili. Mnanipata? Walichokuwa wanatafuta ni wapate vitu vya kutengenezea headline kwenye magazeti. Tumempima mkojo ili tuone kama kuna dalili za matumizi ya madawa ya kulevya. Eh? Au akasema tu, huyu anasema vibaya hivi kwa sababu anatumia madawa ya kulevya. Ndio zao. Nani asiyejua mapolisi wa nchi hii?
Sana.
Nani asiyejua? Nani asiyejua polisi wanatengeneza kesi? Wanatengeneza ushahidi wa uongo? Walichokuwa wanatafuta ni hicho tu. Nikaambia ondokeni hapa. Mnataka kunisachi kwangu, twendeni. Mnataka hii biashara, hii biashara haiwezekani. Wakapiga simu wakaelezana elezana hivi. Baadaye wakaja wakasema, mheshimiwa, wakubwa zetu wamesema mpaka ukubali ndio tutachukua. Kulala mahabusu Central, kulala chini ya kwenye ile simenti ile sio kuzuri. Nina mke na watoto na nyumbani kuzuri. Sipendi kukamatwa.
Sipendi kulala sero, sipendi kulala magereza, lakini kwenye masuala haya ya msingi niko tayari kwa lolote. Sisi wote, sisi raia wa nchi hii, tuna haki ya kuwasema wale ambao tumewapa mamlaka. Tuna haki ya kuwakosoa wale wote ambao tumewapa mamlaka. Hatuhitaji kuomba fadhila kwa mtu yeyote. Tuna haki hiyo kwa mujibu wa katiba ya Tanzania na kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Sheria yetu wanasema uchochezi, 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 sio? Sheria yetu ya uchochezi na inasema hivi, na imesema hivi tangu mwaka 53, ilitungwa mara ya kwanza mwaka 53. Imesema hivi, haitakuwa uchochezi kwa mtu yeyote kutoa kauli yoyote ambayo lengo lake moja ni kukosoa matendo ya serikali au kukosoa sera za serikali au kukosoa mipango ya serikali. Na serikali ni kuanzia rais mpaka mfagizi wa chini wa ofisi. Sheria yetu hiyo inayoitwa ya uchochezi tunatukanwa nayo kila siku inasema sio kosa kumkosoa rais na serikali yake. Na inasema kitu kingine, sio kosa kutoa kauli kwa lengo la kuiondoa serikali madarakani kwa njia zilizowekwa na sheria. Kwa njia zilizowekwa
na sheria.
Sasa ukisema wanakukamata, wanakushtaki kwa uchochezi. Ukisema wanakupiga. Ukisema unapelekwa Segerea au Central au Oyster Bay. Hupelekwi kwa sababu umekosa. Unapelekwa kwa sababu una akili ya kutosha ya kutumia haki yako kukosoa serikali.
People.
La mwisho, nisiwe na mengi sana. La mwisho, nimefuatilia baada ya kusema tususiwe kimataifa, kuna watu wamepiga kelele sana. Zito pamoja na wengine.